ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika isiyokuwa na shaka ndani yake ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhibiti mafanikio ya mtu mmoja mmoja katika jamii zetu pamoja na vikundi vikundi katika jamii za Kiislamu. Mafanikio hayo ameyafungamanisha na watu kushikamana na dini na kusoma elimu ya dini. Kwa maana wakiwa hawakusoma wao ni wepesi kuangamia kuwalinganisha na wale watu ambao wamesoma dini. Na kwenye hili kuna mifano mingi katika sheria ambayo madhara yanaweza kuikuta nafsi moja moja, mimi na wewe, kila mmoja binfiradihi au ala mfiradihi, kila mmoja akiwa kivyake vyake anaweza kukutana na madhara makubwa kwa kuto kuijua kwake dini, kwa kuto kushikamana kwake na dini, kwa kuto kujiweka mbali na wenye kujua dini, ili likitokezea jambo ndani ya jamii likamtatiza akimbilie haraka kuwauliza wenye kujua dini. Tumeanza kuzungumzia kidogo madhara ya jambo hili katika khutba iliyopita, na leo tunasogea tena kidogo madhara kwa mtu mmoja mmoja binafsi au madhara kwenye jamii nzima inapokuwa na ujinga halafu baadaye hakuna mtu wa kuizindua. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na watu wa zama za Nabiiullah Musa kwenye kitongoji cha Qarun. Ujinga ni mbaya sana, na elimu peke yake ndiyo itakayookoa jamii zetu kutokana na ujinga huu, kutokana na kuangamia huku. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, habari ni refu: inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa al-aya. Kuna mtu alikuwa anaitwa Qarun. Mtu huyu Allah anasema tulimpa mali mpaka ikafikia wingi wa mali zake, akatengeneza ghala, akatengeneza godowns za kustore mali yake, funguo za kwenda kufungua mlango uliohifadhi mali yake. Latanuu bil usbati ulil quwwa, zinawaelemea kwa uzito wake vijana wenye nguvu katika jiji. Nani na nani hapa watu ambao wameshiba kisawasawa, wanatafutwa 1 2 3 4 5, kama watu 10 hivi, ndio wabebe kitu cha kwenda kufungulia mlango wa kuingia kwenye hazina hiyo. Jiulize hilo lango lilikuwa kubwa vipi na humo ndani kimehifadhiwa nini? Huyu bwana alijifakhiri na watu wake, kwa watu wake. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Watu wake wakamwambia usijifakhiri, usijivune kwa ulichopewa, usidharau watu kwa ulichopewa, hakika Allah hawapendi watu wenye tabia hizo. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, natafuta kwa kile alichokupa Allah. Ataka Allah, amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, hujapata kwa nguvu zako. Tafuta akhera, fanya khairi nyingi, saidia watu. Wala tansa nasibaka minad dunya, lakini usisahau sehemu yako ndogo katika dunia. Unataka kula wewe, unataka kuvaa wewe, una watoto wewe, unataka kipando kizuri, usisahau sehemu katika dunia, lakini kikubwa tafutia akhera yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanyia watu mema kama Allah alivyokufanyia wema wewe. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usieneze ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya ufisadi. Kwa sababu nafsi ni mbovu, iko mbali na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwanza jumlisha kule kuwa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu ndiyo haina kabisa maalumati yanayofungamana na Mungu, maalumati al-uluhiyya. Kuwa mbali na Mungu kukamtia kiburi, kukamtia jeuri. Qala innama utituhu ala ilmin indi, akawaambia msinipangie, imi ncho hanipangie yake katika changu, hiki ni changu. Mbona mawaidha yamekuwa mengi? Kila mmoja amekuwa shekhe kwenye changu tu. Hamkuona sehemu nyingine za kutoa mawaidha nyinyi, mpaka kwenye mali yangu tu. Innama utituhu ala ilmin indi, hiki nilicho nacho nimekipata kwa sababu ya elimu kubwa nilionayo. Mimi nimesoma, nimemaliza university hii. Maana yake kama kwa zama zetu tutasema nimemaliza university hii, nikaingia university hii miaka miwili, nikakaa university hii miaka mitatu, leo nimemaliza, nimeajiriwa. Si kwa sababu eti kuna Mungu. Nimesoma. Kwani kama sikwenda kusoma mimi katika university leo ningekuwa profesa mimi? Huu profesa huu na vyeti, cheti hichi cha diploma, cheti hichi cha nini, cheti hichi cha nini, mimi nina ma PhD mimi. Innama utituhu ala ilmin indi. Mwasemaje nyinyi? Tunaweza tukazalisha vijana katika Uislamu wenye fikra za kipumbavu kama hizi ikiwa hatutowasomesha dini tukawazamisha katika mauniversity. Wallahi anaweza kumjibu hivi baba yake au mama yake akamwambia elimu nilonayo mimi hairuhusu kupangiwa na mtu mjinga kama wewe. Umesoma nini wewe? Hebu umesoma nini? Una uwezo wa kufafanua kitu nikakuelewa wewe? Nani anamjibu hivyo? Aliyekuwa akikopa pesa ili yeye asome. Nani anamjibu hivyo? Aliyekubali kulala na njaa ili yeye asome. Watoto hamjui, na sisi vile vile tulipokuwa watoto hatujui wazazi wetu walipambana na mazingira gani mpaka sisi leo tuko hapa tunazungumza mbele za watu na watu wananufaika kupitia sisi. Mpaka leo sisi tunafanya mabiashara, tuna wake na watoto, jamii inatutazama kwa mtazamo fulani. Hatujui baba zetu na mama zetu kuna kipindi gani walipitia mpaka leo sisi tuko hapa. Lakini kwa sababu ya kosa la mzazi kumkurubisha mwanawe na dini, kumshika sikio, kumwambia dini ndo kila kitu, mjue Mungu. Kwa sababu kosa hilo limefanyika, anawezekana akapata mtoto, akapatikana mtoto katika jamii zetu za Kiislamu akatujibu majawabu kama haya. Si kumjibu baba yake tu, Anaweza kutujibu sisi? Tumetoka na heshima zetu, tumemfuata. E bwana mkubwa, wewe unatakiwa utoe zaka katika Uislamu. Kuna watu wanahitajia huku. Wamekusanyika watu na heshima zao, mashehe na ilmu zao, wamemfuata yeye, akawajibu majawabu ya kinyaa kama hivi: innama utituhu ala ilmin indi, msinipangie elimu yangu hii, ujinga wenu hamko. Kwani wakati watu wanakwenda skuli mlikuwa wapi nyinyi? Oh, ushakuwa na kibri kama hicho, ushakuwa na jeuri kama hiyo. Awalam ya'lam, Mwenyezi Mungu anasema hivi, huyu hajui anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yusalu an dhunubihim almujrimun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam ya'lam, hivi huyu hajui jeuri, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jamaa. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu katika karne nyingi zilizopita huko nyuma waliokuwa na nguvu kuliko yeye, akina Ad. Akina Ad namna walivyoumbwa, mtu akijitizama lile kono lilivyo, maumbile yake yalivyo, walifika kukaa wakasema, man ashaddu minna quwwa, hivi kuna mwingine ana nguvu zaidi kuliko sisi? Sijui malaika, sijui Mungu, kuna mwenye nguvu kuliko sisi? Awalam ya'lam awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Hivi hawa hawakai wakafikiri? Hivi hawa hawajui? Hivi hawaoni aliyewaumba wao kwa maguvu hayo ndiye mwenye nguvu kuliko wao? Kwa nini ameweza kuwaumba kwa maumbile hayo kisha yeye awe ni dhaifu? Lakini jeuri, Allah anatukumbusha kuhusu Karun. Hivi haoni huyu kuna watu walikuwa na miguvu kuliko yeye, Allah akawaangamiza. Sio nguvu tu, wa akthar jamaa, na walikuwa wana mkusanyo wa mali mwingi kuliko yeye huyu. Wala yusalu an dhunubihim al-mujrim. Basi hizo ni ahwali, na sisi tunazileta ili mzazi wa Kiislamu au vijana wanaosoma, vijana wanaoibuka, dini ndiyo bendera ya kijana wa Kiislamu. Popote pale ulipo, vaa bendera ya dini, vaa bendera ya tabia za Kiislamu. Asiyekuwa Muislamu aathirike kupitia wewe. Utatuangusha sana ukiathirika wewe na watu wasiokuwa na maadili. Na mtume wetu nembo yake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa nini asiyekuwa na maadili asiathirike kupitia wewe, wewe ndo ukaathirike kupitia asiyekuwa na maadili? Umetuangusha kijana wa Kiislamu, hufahamu na wala hujifahamu. Usiwe mbali na dini, usiwe mbali na mawaidha, usiwe mbali na wenye kuijua dini, utatuharibia jamii baadaye. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qarun siku hiyo kwa jeuri yake na kujifakhiri kwake akatoka nyumbani kwake akasema, leo nataka nivae vile watu wakiniona nje wajue kwamba mimi ni ndio Qarun, mimi sio level yao, wasininyoshe midomo mimi si level yao. Unaweza kuniambia kitu mimi wewe? Hebu ngoja leo. Allah anasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka siku hiyo amevaa kila kitu very expensive kwa hali ya mwisho, kuanzia kitu alichokivaa kichwani mpaka kuja kwenye mikono, kwenye sheni, kwenye sijui kila kitu, viatu, kitu kadha, kila kitu alichokivaa siku hiyo ilikuwa ndio cha upeo wa mwisho. Hapo sasa ndipo kwenye hii pointi ambayo imenileta hapa. Sikuja hapa kukuhadithia kisa kulikuwa kuna Karun. Karun alikuwa na mali, basi ile mali ikaenda, hajatoa zaka, Mwenyezi sio hivyo. Hapa tulipofika, nasemaje? Tukiwa mbali na elimu ya dini, hatukuisoma dini, na tukawa mbali na watu wenye kuijua dini, ili yakitufika machachizo tuanze kuwauliza wao, Hivi ndivyo au sivyo? Tusije tukaangamia tukilikosa hilo kwa wazee wetu na vijana wetu na watoto wetu, tuko katika ukingo wa kuangamia. Hii ndiyo pointi ya msingi ya mazungumzo ya hotuba yangu. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema watu ambao pupa lao lote ni kutaka dunia, sio dini, hawana kipimo cha thawabu na dhambi. Wamo baadhi yetu humu hawana kipimo cha thawabu na dhambi, kwamba hili linamridhisha Mungu tulikimbilie haraka, hili halimridhishi Mungu lamkasirisha Mungu tuliwache haraka. Kuna watu hawana kipimo hicho, na unapowaletea mambo ya Mungu hukwambia Mungu mwache pale kwenye kizingiti. Ukiingia humu, humu hatujui Mungu, usiturudishe nyuma. Ala, sisi tunapanga maendeleo bwana. Ikiwa tunapanga alafu mtu anatuambia lakini Mungu, lakini Mungu, hatutofika. Dunia inabadilika. Mungu, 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 Mungu mwache pale kwenye kizingiti. Ukiingia huku kwenye kikao cha waheshimiwa hakuna Mungu huku, huwezi humu toka. Vua suti, weka pale, katafuta kazi ya kufanya ufanye. Elimu za dunia zinawafikisha watu hivyo, hamna Mungu. Dunia tu wameiweka mbele. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma akasema dah, wallahi twatamani na sisi tungelipewa kama alivyopewa Qarun. Hakika Qarun ni mwenye bahati kubwa sana. Wallahi innahu ladhu hadhin adhim, ni mwenye bahati kubwa. Mungu kambariki huyo. Kwa mtazamo mdogo wa watu wenye elimu finyu, watu ambao wako mbali na mazungumzo ya kidini, wanaona hivyo. Jitu jeuri, jitu bepari, jitu asi, lenye kutumia mali yake kwa uovu, lenye kujifakhiri, watu wanamuhusudu. Lakini kumbe ilikuwa ni hali moja mbaya sana. Kwa nini ni hali mbaya? Inshallah baada ya kikao kifupi tutakuja kuonyeshana kwa nini ilikuwa ni hali mbaya na usawa ulikuwa ni upi na kwa nini ukapatikana usawa, na lau usingelikuwa hivyo, ndio question mark, huu usawa ungepatikana? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, hawa watu walikuwa wanakwenda kuangamia. Waliyatamani mazingira na maisha aliyokuwa nayo Qarun, pamoja na kwamba wanakiri kwamba huyu ni mtu jeuri, pamoja na kwamba wanakiri kwamba huyu ni mtu muovu, lakini vile siku alitoka kwao na kama zama zetu, mgari aliyoupanda, kiatu alichokivaa, saa aliyoivaa, kila kitu cha thamani, na ana iPhone ngapi sijui kaikamata mkononi, iPhone ngapi sijui kaikamata mkononi, ndio kwanza imetoka kwenye kiwanda anayo yeye mkononi, macho 6 sijui macho 12 kaikamata mkononi mwanamume. Watu wakayatamani yale maisha. Kilichowasaidia kutoka katika kutamani uovu ule, Kwa sababu sio kila mwenye kupewa mali jama huwa Mwenyezi Mungu amempenda, amempendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu muovu, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Hivi wanadhania hawa annama numidduhum bihi min malin wa banin, kule kuwa sisi tunawaendelea kuwakunjulia, kuwapa kwa wingi, kuwasogezea mali na watoto, hivi wao wanadhania nusari'u lahum fil khairati, sisi ndo tunawapenda, tunawasogeza katika khairi, ndo unadhania hivyo? Bal la yash'urun, bali hawa hawatambui. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun adhim, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhania waliokufuru, hata waovu vile vile, sio waliokufuru peke yao, hata mtu muovu vile vile asiyekuwa na dini asidhanie annama numli lahum khairun lianfusihim, kwamba kile kitendo cha sisi kumkunjulia sana ni kheri kwa nafsi yake. Innama, kwa hakika si vinginevyo, numli lahum, tunaendelea kuwapa, tunaendelea kuwakunjulia, liyazdadu ithma, ili wazidishe madhambi. Mwanadamu muovu kila akiendelea kupewa anasahau kuleta toba kwa makosa yake kabisa, hakumbuki kuja msikitini mpaka awe hana kitu, ndo utamuona pale anamuomba Mungu msamaha kwa madhambi yake, au apigwe na maradhi kisawasawa, amekaa kitandani pale eti ndo anatubia, sifanyi tena mie, Mwenyezi Mungu akinijalia nikipoa mie sitoki msikitini mie. Wapi nguvu zako ulizitumia wapi? Afya yako uliitumia wapi? Mpaka sasa hivi kwenye maradhi ndo unamkabidhi Mungu maradhi wewe? Nguvu ulizitumia wapi wewe? Hapana, sivyo hivyo. Sasa Mtume pia anasema sallallahu alaihi wasallam, idha raaita Allaha yu'ti al-'abda ala ma'asihi fa'lam annama huwa istidrajun. Kama mtu hana dini anaweza kuona sivyo, akatafsiri sivyo. Angalia hawa walivyokuwa hawana dini, hawana elimu, wametafsiri yale maisha ya Qarun ni bahati kubwa mbele ya Allah, kumbe sivyo. Mwenye elimu ya dini anaona kwa jicho jengine, na asiyekuwa na elimu ya dini anaona vingine kabisa. Mwenye elimu ya dini anaona. Mtume kasema idha raaita Allah, utakapomuona Allah, yu'til abda, anaendelea kumpa mja wake, ala maasihi, pamoja na madhambi alionayo, pamoja na ukafiri alionao, fa'lam, basi fahamu, annama, kwa hakika si vinginevyo, huwa istidrajun, hiyo kitu inaitwa istidraj. Istidraj ndo nini? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anasema waache na uovu wao, waache na jeuri zao, sisi sanastadrijuhum, tunawanyemelea, min haithu la ya'lamun, katika hali ambayo hawajui. Na namna mbaya ya Mwenyezi Mungu kumnyemelea kiumbe ni kule kuendelea kumfungulia milango ya kheri, ili asahau kabisa kuleta toba mpaka mauti yamkute katika uovu wake, hajatubia hata kwenye dhambi moja. Hapo sasa Mtume anasema hatta idha akhadhahu, mpaka Mwenyezi Mungu atakapomkamata. Sasa hajatubia, maisha mazuri, atubie vipi? Kila anachokitaka ako nacho, anatubia vipi? Hatta idha akhadhahu, mpaka Mwenyezi Mungu anapomshika sasa akamkamata kumtia adabu, lam yuflithu, hamuachii hata sekunde moja, kibano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa angalia tofauti iliyoko ndugu yangu. Sizungumzi hapa kukupa story uwe una enjoy ukimtizama da mawaidha alikuwa mazuri, sivyo. Nataka akili yako istick katika point. Angalia watu wa Qarun walipomuona Qarun anaendelea kupewa na Allah, anafanya atakavyo, anapata atakacho. Angalia, kwa sababu ya kuwa mbali kwao na dini, Kuwa mbali kwao na elimu, wamemtazama kwa mtazamo mwingine. Kumbe sisi tunatakiwa tutizame, hii ni istidraj. Huu jamani muovu, huu jamani muuza mirungi, lakini bado Mwenyezi Mungu anampa. Muovu, alafu bado Mwenyezi Mungu anampa. Mzinifu, halafu bado Mwenyezi Mungu anampa. Mlevi, bado Mungu anampa. Sisi tunatakiwa tutizame kwamba lo, huyu jamaa yupo katika mabano ya Mwenyezi Mungu huyo. Mauti yakimkuta hapa, asitamani mtu kumuona mtu muovu halafu ana mapesa, usimtamanie. Bora umtamanie mtu akiwa na mapesa halafu ni mtu wa kheri. Mtume kasema la hasada illa fithnataini, hakuna kuhusudu isipokuwa katika mambo mawili. Mtu mmoja Mwenyezi Mungu kampa Qur'ani, Mwenyezi Mungu kampa Qur'ani, akawa akikaa pahala anaisoma Qur'ani, lazima mtu aseme ngoja nisimame nisikilize. Halafu kapewa anaifanyia haki yake, anasimama usiku vile vile kuswali, anaipa haki yake. Huyo mtu muhusudu sana huyo. Kumhusudu yako lazima umuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu jamaa anamhusudu sana, hebu nijalie na mimi niwe kuliko yeye ya Rabbi, au angalau nifanane na yeye. Huyo kumhusudu inafaa kwa husda hiyo. Mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu mala, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, kisha yunfiqu minhu sirran wa jahra, au kama qala sallam, anaitoa ile mali yake asubuhi na jioni katika mazingira ya dhiki na faraja, huyo unamuhusudu. Sasa hawa walimuhusudu asiyestahiki kuhusudiwa kwa sababu ya kuwa mbali kwao na vipimo vya dini, kwa sababu ya kuwa mbali kwao na elimu ya dini. Kumbe elimu ya dini haitaki watu wamtazame vile yule. Yote tisa hayo. 10, qala alladhina utul ilma, waliosimama kuwaokoa jamii zao, ndugu zao kutokana na balaa lililokuwa linakwenda kuwakumba, si watu wengine, ni wale waliopewa elimu. Ndivyo Mungu anavyosema, qala alladhina utul ilma, walisema wale waliopewa elimu. Sasa wanasimama wale wanaodharauliwa, wanaonekana si chochote si lolote katika jamii za Kiislamu. Kazi yao ni kuswalisha na kuhutubu tu, kazi yao ni kuketi madrasa, kusota na vijana wetu, halafu hakuna lolote, hawana thamani. Kumbe wao ndio wenye thamani katika jamii. Jamii inateketea, wanaona wazi kwamba hawa, oh, mnamtumbulia macho yule nyinyi. Lo, sivyo kabisa. Yule muovu, na vile Mwenyezi Mungu akiendelea kumpa, maana yake ndo anamteketeza. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoadhibu watu wakipuuza yale wanayokumbushwa katika dini. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tunawafungulia milango ya kila kitu, milango ya kheri zote, riziki, mabiashara yote yanakuwa mazuri. Kumbe ni adabu kwa Mwenyezi Mungu. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale wanapoyafurahia yale waliopewa, akaona hakuna kama sisi, leo huku kesho kule, wamekwenda kustarehe. Allah anasema akhadhnahum baghtatan, hatimaye tunawakamata ghafla moja. Fa idhahum mublisun, wanakata tamaa kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliyewanusuru watu wake? Qala alladhina utul ilma, wakasema waliopewa elimu kuwaambia watu wao, wailakum, ole wenu nyinyi, hilo mnalolitaka hilo ni maangamivu kwenu. Wailakum, ole wenu. Thawabu Allahi khairun liman amana wa amila saliha. Wallahi, thawabu za Mwenyezi Mungu mketi kuzitafuta, thawabu za Mungu khairun, ni bora kwenu, liman amana wa amila saliha, kwa yule atakayeamini na akatenda matendo mema, akashikamana na dini, akaisoma elimu ya dini kwa kiasi ambacho Allah subhanahu atamwafikisha, kisha akawa anatenda matendo mema. Wallahi ni kheri kwako hata kama humiliki kitu, kuliko kumiliki halafu ukawa ni muovu. Huu ndo mtizamo sahihi kabisa. Wakawaambia msifanye hivyo. Thawabu Allahi khairun liman amana wa amila saliha wala yulqaha illa as-sabirun. Hapa katika kisa hichi tunajifunza nini? Tunajifunza kuna matabaka ya watu ambao Hawana vipimo vya dini, wako mbali na elimu za dini, wanaweza kuyatafsiri mambo, uhakika wake ni mwingine, na wao wakayatafsiri vingine, wakaangamia kwa sababu ya kuwa mbali kwao na dini. Na hakuna hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba eti hatukujua. Mlikuwa mnaishi katika mazingira wasomi wapo, madrasa zipo, hamkusoma, mlizama katika masekula. Si mbaya, ni nzuri sana, lakini first priority kwa Muislamu ni elimu yake ya dini, impambe kwa tabia za Kiislamu popote anapokwenda, awe amevaa vazi la Kiislamu, iwe ni shetani au ni binadamu, iwe ni jini au ni binadamu, aathirike na mwenendo wa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa kumalizia, ma minkum min ahadin illa waqad wukila lahu qarinuhu min aljinn, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa Allah amemwekea, amemjalia kuwa na viumbe majini wanakwenda naye popote aendapo. Unayo habari hiyo? Kama huna basi njoo nayo, uko nayo hiyo. Uko na malaika wako, uko na majini wanakwenda na wewe sambamba. Maswahaba wakamwambia Mtume, wa iyaka au hatta anta, mpaka wewe? Akasema hatta ana, mpaka mimi vile vile na majini wanaonifata. Na naam, walikuwa wanakuja mpaka kwenye swala ya Mtume. Siku moja Mtume salama anaswali, maswahaba wanaona Mtume kaeka mkono hivi hivi, papatu papatu, akirukuu yuko nao, akinu hivi, kibi kabari hivi, kisha baadaye akaachia. Akimaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, maswahaba akamuuliza, na baadhi wanasema maulama, maswahaba wote nao kwenye swala zao wakatia kabari hivi, wanaona pengine swala imebadilika, kuanzia sasa hivi tukiswali kabari hivi papatu papatu. Wakimaliza wamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbona? Akawaambia, alinjia shetani hapa na kijinga cha moto, ananzunguka zunguka, ananifanyia mchezo, kenda huku kenda huku, nikamtia kabari mara moja. Bonge la kabari la kiume, kabari la kisawasawa. Wewe unakutana na vijana walevi wawili hapo, wawili watatu, wala mirungi hapo, huwezi kupigana nao wewe. Kwa mwanamume kisawasawa. Mtume kamtia kabari jini. Wewe umekutana na kijana kimoja kilevi kinakwenda kinarudi nyuma hivi unakikimbia. Ala, Mtume kamtia kabari jini kisawasawa. Anasema Mtume sallama, mpaka nikahisi ubaridi wa udenda wake, mpaka katoka udenda, nikahisi ubaridi, umaji umaji. Jamaa anamwambia Mtume, utaniua niache. Mbona sikuache. Mtume anasema sallam, lau nisingelikumbuka power alizopewa Nabii Suleiman na Allah subhanahu wa ta'ala, nisingemwachia huyu, ningelimkamata mpaka nikamaliza kuswali, kisha nikaenda nikamfunga na nguzo ya msikiti, kisha watoto waje wampige mawe au waje wamcheke hapo. Lakini nimekumbuka Nabii Suleimani aliomba dua kumwomba Allah, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ewe Allah nipe ufalme ambao hautomstahikia yoyote baada yangu. Ile power ya kuwaadhibu majini, ya kuwafanya atakavyo, power ile alipewa Nabii Suleimani peke yake. Mtume anasema hiyo ndiyo niliogopa, nisije nikafanya kitu nikawa nimezidi power za Nabii Suleiman, ndiyo maana nimemwacha huyu. Lakini kinyume na hivyo ningelimtia adabu hapa, watu wakamuona. Majini wapo, mpaka mtume alikuwa anakwenda kumchezea kiasi kama hicho. Mtume anaulizwa hatta anta, mpaka wewe? Anasema hatta ana, mpaka mimi, illa isipokuwa mimi, anna Allah a'anani fa aslama, Mwenyezi Mungu amenisaidia mimi, amenipamba mimi kwa mambo, kwa tabia nzuri, jini wangu kashasilimu. Huna hiyo habari, lakini leo ichukue kile kijini ambacho kilikuwa kiko kinamwandama kimesilimu chenyewe kwa uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Twataka Waislamu hawa watakao kuwa na tabia wakamuathiri mpaka jini. We huoni, lakini mambo yako. Akasilimu na yeye akaenda kuambia wenziwe, jamani, watu huishi hivi. Lakini leo watoto wetu na vijana wetu na Waislamu tulionao, wachilia mbali kile kijini alichonacho, mpaka majini wa wengine wanatamani kuja kwake yeye kushirikiana naye katika uovu wake.
Majini wa wengine wanatamani kuja kula mirungi na yeye, kwamba da, wanamuona jini, da, we unafaidi sana we, ilo jamaa ulilopewa ni shenzi kweli kweli, kwenye mirungi limo, kwenye kula witi limo, kwenye hivi limo, da, sisi twatamani tungelikuwa huyo ndo rafiki yetu. Hivi sisi tuwe na Muislamu ambaye majini wengine wanatamani kuja kuwa marafiki yake kwa sababu ya tabia zake mbaya? Hapana, hapana, hapana. Dini na elimu ya dini ndo itatusaidia kutupamba na tabia za Kiislamu mpaka watu na majini wasilimu kupitia sisi. Haya ni mengi. Mwenyezi Mungu akitupa fursa, tukikutana katika juma zinazofuatia tutakuja kuendeleza maudhui hii. Maudhui hii, kunyooka kwetu na kufanikiwa kwetu ni kushikamana na dini, na kuangamia kwetu na kuteketea kwetu ni kuwa mbali na dini. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.